Mambo gani washaribu siku sasa angalia. Tunatoa furaha wapi sasa angalia Everton. Everton ni tuliwaambia aje. Weka basi, weka basi. Hata ndio tungefurahia sasa angalia. Unapatia angalia kijana mwenye alikuwa ameshinda hivi. Kijana wa barakoa alikuwa ameshinda hivi ati sasa leo amerudi hivi. Ndio penalty. Penalty ya upuzi. Penalty ya ujinga. Jamaa alikuwa anaruka juu. Ati ananao mpira, amenao mpira wapi? Hao watu pia wanatubeba. Penalty zetu wanaangalia wanasema ati a ball to one. Zao ndio wanahesabu. Tumeboeka sana sisi kama wana Everton. Hii ni mambo gani? Lakini sawa, Arsenal mmerudi hapo na next tena ni kuanguka. Hii mbuzi hii iko hapo. Hapo hamwezi kaa sana. Hapo ni joto iko mingi. Hapo ni kama Mombasa. Hapo ni mbaya sasa hii. Ni noma, itabidi mmeoga vizuri. Juu hapo next game. Sisi tuko na nyinyi next game. Ni mundu kumundu. Hapa hadi mshuke ni tutapumzika. Tumeboeka sana, tumeboeka sana.
Niwaambia Gyökeres, Gyökeres, piga pena.
Piga kufa. Niliwaambia mimi siwezi toka juu ya meza.
Wanasema nini? Wanatuambia nini? Tuliambiwa ni Gyökeres kila siku. Gyökeres ametoa swara, ametoa.
Corona imefika, imefika COVID. Pigwa kombora, kombora, kombora. Kijana ya barakoa, kijana ya barakoa. Kombora, kombora. Wewe, wewe. Bwana, meza yangu fulani imepotea bwana. Kuna meza yangu fulani. Bwana, meza ni yangu jamani, meza ni yangu. Si nitokee tu jamani. Meza ni yangu jamani. Watu wa Man City, meza ni yangu. Tuliwaambia ni V1 na hii meza lazima ipelekwe Emirates Stadium. Mmejionea ati hiyo Arsenal itapigwa, ati hiyo Arsenal haiwezi, ati hiyo Arsenal iliisha, ati Man City wamerudi on form. Ati Man City wanatupiga. Bwana, meza ni yangu na hii meza. Raundi yetu tuachi caretaker amemeza kifunguo. Caretaker amemeza kifunguo. Hii meza Man City wataionea view sasa bwana, meza ni yetu. Arsenal, Arsenal.
Sisi kama mafans wa Chelsea hata hatujakazia Arsenal. Kwa nini tukazia Arsenal? Si deadline ni January. Si January haijafika. Leo ajenda ilikuwa moja. Man City akaekae hapo juu afeel venye hapo number 1 inakaa. Alafu kuna masaa zake atakaa hapo juu. Anyway, Mr Penalty, Mr Gyökeres, give me penalty or I retire. Huyu jamaa venye ameomba Odegaard hiyo penalty. Yaani anapiga hadi magoti anataka penalty. Hizo ndio vitu zake huyo. Sisi kama Chelsea tulitoa Joao Pedro na ashatupatia kikombe ya miaka 4. Pale huyu Gyökeres ndiye aliletwa ati ashindane na Haaland. Ati ashindane na Haaland. Nadhani hapa anacheza na Santa Clara. Hapa bila penalty ya Toboi. Hapa bila penalty ya Toboi. Na huyu Gyökeres huyu ni kama alikuja hapa EPL sababu ya peer pressure. Hapa EPL haezi toboa. Mkitaka afunge 70 goals, maybe Arsenal wapate 70 penalty. Anyway, sisi tuko sawa. Tuko sawa, Januari bado. Huyu ndovu huyu lazima atashuka.
Naenda home na table. Si Man City tuko juu ya table. Si Man City tuko juu ya table.
Fungua table sasa. Fungua table sasa. Arsenal is back on top of the table. Kama hukuchukua screenshot Man City ikiwa number 1, shauri yako wewe. Shauri yako wewe. Sisi tusharudi namba yetu. Shauri yako wewe.
Kwa majina ni MC Wagwena na niko na shairi lenye mada hatushuki ng'o. Hatushuki ng'o. Asanteni sana. Kama Arsenal bwana tushuki, na kama ni kushuka maybe tushuke stairs. Hatuwezi toka juu ya meza. Ati yo Manchester City wamewin, ati yo Manchester City wako number 1, ati yo namba yao aje. Namba yao aje. Bwana, Manchester City wameona number 1 kama V1s. Wameona number 1 kama V1s. Na si kama Arsenal. Raundi tupatiwe kikombe mapema. Kikombe iletwe mapema, nipigwe na Everton. Nipigwe na Everton. Kwani mimi ni Manchester? Kwani mimi ni Manchester? Siwezi pigwa na Everton. Na watu wangu wa Arsenal bwana, laleni na viatu. Na kesho yetu watch iko successful. Kesho yetu watch waona Villa Park. Wanaenda Villa Park. Wamekaza leo imekaa mbaya. Sisi kesho kwa Aston Villa lazima tukaze bwana. Timu ni hii. Na ikiona nyingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Bwana caretaker huwezi bebwa daily. Caretaker hauwezi bebwa daily. Last time ulifungiwa. Leo umebebwa na pena. Na huyu kijana wa barakoa huyu hawezi funga open play kama Joao Pedro. Yeye ni mapena tu. Ni mapena tu. Caretaker. Caretaker, last warning. Tumekusamea juu tunaingia sikukuu. Tunakusamea ulale hapo juu tunaingia sikukuu. Before turudi tena tukiwa na kijana Pep Guardiola. Bana unangoka hapo bwana. Hauwezi bebwa daily. Pena hata tupatiwi. Yaani mnatembea mpaka na ref. Yaani sasa anatembea mpaka na ref. Sisi sio milima. Sisi sio milima kiate, tutakutana. Tutakutana na hamtafurahia. Hizi ni wizi gani? Pena sisi hatupewi. Wao wanapewa. Ai bana, caretaker.
Bana, sisi sio milima, tutakutana tu.
Arsenal enemies are suffering. Arsenal enemies are suffering. All we do is winning, winning. Tuliambia bwana, sisi kama Arsenali tunakaa pale namba 2 kama V1s. Namba 2 tunakaa pale kama V1s. Ati Man City wafanye nini? Ati Man City wafanye nini? Bwana, sisi kama Arsenali, kijana barakoa amefanya nini? Kijana barakoa amefanya nini? Bwana, hatukuwa tuue team sana. Hatukuwa tuue Everton sana. Machuma tupiga machuma ngapi? Machuma ngapi? Bwana, mimi nimefurahia sana watu wangu wa Arsenali. Hii Christmas hii, hii Christmas hii lazima tulale juu ya meza bwana. Kushuka, maybe watu washuke stairs. Maybe watu washuke stairs na washuke nywele na kupigwa. Maybe selfie, maybe kupigwa ni majembe majembe, lakini hatuwezi pigwa bwana. Hatuwezi pigwa. Timu ni hii. Na ukiona ingine nyekundu, unajua hiyo ni punda bwana. Ligi imeenda. Kwani iko nini?
Sisi tulikuwa tunataka pointi 3 peke yake.
Arsenal have struggled to get 3 points against Everton pale Hill Dickinson Stadium, yeah? Game ikoje?
Hiyo game imekuwa fiti. Na sisi tulikuwa tunataka pointi 3 peke yake.
Hii muhimu sana.
Hatunataka vitu mingi. So vile tumepotea point 3. Na tukawin 1-0. Ni Gyökeres ameweka hiyo pena. Kimefurahi sisi kama mafano wa Arsenal.
Before mimi nikushande, hebu nipatie your game analysis.
My game analysis bana, naweza sema at least nimeona leo tumejaribu. Juu Arsenal nimejuanga. Game kama hizi. Ingekuwa imekaa mbaya leo. Ingekuwa imekaa mbaya, ingetoka draw ama ingetoka tumepigwa kodengli, but ni sisi tumewin.
A very simple question. Talking about games kama hizi, kwani ni games gani wewe una expect Arsenal ishinde comfortably?
Game mingi sana, lakini kama yenye kuna pressure yenye Man City iko juu ya meza na sisi hatuko juu ya meza, tuko hapo namba 2 na pressure kwa mtandao imeshaenda, watu wameshaongea sijui ni nini huko majuu. So nimejua hii game ya leo ingekuwa hard, hata umeona intensity ya Everton.
But where does this pressure come from? Because uniangalia some few game weeks ago Arsenal ilikuwa on top na 6 points, 8 points, 5 points. Imefika to a point is now 2 points mpaka Man City imekuja mpaka juu na unasema pressure imepanda. Pressure inatoka wapi?
Si pressure Man City. Si ni Man City wamekuja. But mimi bado najua hiyo pressure round hii lazima tu control. Na kinaambianga watu nitasema kwa hapa huwa naongoja kuona game ya Man City na Chelsea. Hiyo tu nangoja kuona.
So sasa unaanza kutegemea mtu tena.
Sitegemei, nangoja tu nione.
Isi happen venye ili happen na Tottenham.
Nangoja tu nione.
Oh, unataka tu witness?
Nitaka tu ni witness. Yes.
Okay. Tunajua vizuri Arsenal inaenda kuwa on top of the Premier League in the Christmas festive, yeah? Tukiangalia vizuri there are 4 times before that Arsenal imekuwa at that position, yeah? Lakini towards the end of the season hawakushinda hizo vikombe. That is 2 times against Man United and 2 times against Man City. This is the fifth time that is going to happen. Do you think that they'll be able to win this Premier League this time round?
Yeah, we will be able to. Mimi nimeangalia depth man. Hatukuanga na depth.
Yes.
Hata hizo zenye mnasema ya Man City, Saliba aliumianga hivi, tukaenda off. Akina Holding ndo alikuwa pale. Basi sasa hata wakiumia tuko na Hincapié as in depth. Na ndio maana nawaambia round hii. Ukiachilia ni ngumu, hatuwezi achilia juu ya depth. Depth iko sawa.
Talk about depth, yeah? Tumeona kumekuwa na injuries kidogo pale Saliba na Magalhaes. Kidogo mkakuwa shaky. Do you think that saizi Declan Rice akipata injury can be a very big blow for Arsenal?
Inasumbua Arsenal sana. Kijana mwenye anajituma, ako midfield, ako ni kipa tu sijamwona akishika. Anang'ang'ana kwa kila mahali. Na hata leo amejituma. Ni yeye tu anaweza juu nikiangalia Nørgaard ako on but hajapatiwa game time sana kumshinda. So but wanasemanga wacha mtu apatiwe chance ndio tuone. But Declan akiumia itasumbua maplayer mentally.
Umesema inaweza kuwa good
Itasumbua mentally. Yeah.
Kijana Gyökeres alikuwa amesahau hii. Tena leo alikuwa anaguza guza mapua tu. Tena leo amerudi kwa hii, hapana. Hiyo tutatoa furaha wapi? Kijana Gyökeres huyo wa barakoa huyu. Huyu kijana wa mask. Leo angalia ati ameweka penalty. Lakini si ni penalty tu. Penalty mnataka kucelebrate hivi surely? Hii ndio tumetaka ligi inataka kucelebrate penalty usiku mzima. Si wacha hata tulale. Tupate hata usingizi. Penalty. Si basi kama nyinyi wakali basi mngefunga vile vile Bruno anafunganga. Baba utamu tamu. Hata Jemo amefunga bao tamu leo tu watu wanaongelea. Penalty. Hata Ruto alifunga penalty juzi. Kuna game president alikuwa hapo wakicheza na Raila. Juzi juzi tu akafunga penalty. Bure kabisa.
Hii timu inabeba ligi. Na tunabeba kwanza ugly way.
Bakari Junior.
Yes.
Arsenal ishapiga Everton 1-0, yeah?
Yeah.
Game ikoje?
Game iko tu best. Shida tu ni kukaza tu.
Tupatie ile sauti ya Bakari basi.
Sharp sharp man.
Yeah.
Wase wamekaza. Leo nilikuwa nimebuy tissue. Masagara ameiba hizo tissue.
Ya nini tena?
Sasa alikuwa amekaza. Sasa wenyewe ameenda choo hajarudi hadi saa hii.
Hii Arsenal yako.
Yes.
Tumeona wamepiga Everton. Lakini ni penalty wamefunga nayo. Unadhani timu yako itakuwaje sasa?
Timu.
Hii timu inabeba ligi na tunabeba kwanza ugly way. Niliambia huyu jamaa apige ball high five.
Sema ni haram.
Ile si haram, ile alifanya high five kwa ball. Akasahau hii si basketball. Alafu Gyökeres barakoa. Si ni mask ndani. Pickford anaangalia kwa towel na kwa shupa. Hakuna ile hitmap ya pena. Kumbe Gyökeres ni mgeni ndani.
Umesema uko very confident ligi mnabeba.
Ligi inaenda. Hii game, by the way, hii game ndio ilikuwa winning moment. Juu kaa tungepoteza, pressure ingekuwa wapi? Hakuna. City
Tuko game week 17 lakini ushaangalia winning moment.
Tofauti ni tunge lose. Si watu wangesema City ingebeba.
Wachana na watu sasa. Wewe ongea kama fan wa Arsenal sasa, fan wa football sasa.
Mimi ni wa Arsenal. Hizi ndio game last season we drop bado points. So sasa tunaziwin. Hii inakuonyesha dalili ya mvua ni Sasa si ligi ndio tunaanza kubeba.
mawingu. Nimesikia sana mafans wa Arsenal wakisema wakipatana na opponent wanacheza low block. It is very hard for Arsenal to be that team. I have a very simple question for you. So in case the rest of the games zimebaki zote EPL, teams zote ziseme zinataka kucheza low block. So unajaribu kusema Arsenal haitapata point hata moja?
Arsenal itapata points. Team zote zimecheza low block. Angalia kwanza na Wolves. Low block. What happened? Senior own goals. Leo umeona Everton. Wamejaribu hiyo kitu. What happened? Set piece. So too much defending ina cause errors. Hapa tutafunga low block, secret yetu ni set piece. Set piece tutaangukia mpaka ligi iishe. Hiyo watu wapende wasipende. Kona zitakuwa ama zisikue, tutafunga nazo.
Arteta ako focus na vikombe zote.
Arsenal.
Yes sir.
Arsenal wins away from home, yeah? Game imekuwaje? Umeonaje game according to you?
Oh, game imekuwa poa. 3 points nimeweka kwa mfuko.
Yes. Talking about the 3 points umeweka kwa mfuko, tumeona vizuri mmeshinda na a penalty that was awarded to Arsenal in the first half of the game. And then second half mjapata point, mjapata bao yote. Utasemaje about this?
Okay, hiyo haiwezi kuwa disappointing to me, towards me. Yangu siwezi kuwa disappointed, I mean that. Kwa sababu ya kitu moja. Ukiangalia Arsenal, the way they are playing, if we want to unlock those teams that want to play low block, we put in Eze. Because another team yenye inacheza low block ni Crystal Palace. Na tunacheza nayo on Tuesday. Yeah, we are playing with them on Tuesday, si ndio? So hiyo Crystal Palace, I think Eze tumemwekea Crystal Palace. So me, let me tell you something. Eze akiwa, kwa hiyo huwa tuna unlock those low block sana. So mi sina shida, siwezi tetemeka. Hata mtu mwingine mwenye atataka kuja kucheza low block, and this shows you one thing. Arteta ako focus na vikombe zote. Ukiona amepumzisha leo Eze, anangojea hiyo Crystal Palace, because Crystal Palace is one of the team that inacheza low block. Na mtu mwenye anajua ku unlock hizi teams zinacheza low block is Eberechi Eze.
Talking about Arteta, what do you think is the problem? Because we are seeing like Arsenal signed a very good striker that is in Victor Gyökeres, but he's still not able to score goals, yes? Tumeona Gabriel Jesus pia amerudi, bado tumeona hajafunga bao. What do you think is the problem with Arteta and his tactics with this Arsenal team?
No, the problem is not with the coach. The problem is kinye mimi naweza sema ama penye naona shida iko. Arsenal players should find a way to learn how Victor Gyökeres plays the ball.
Do you think that it is the role of the players or it is the role of the coach to tell them how to play around the striker?
Okay, I think kuna vitu zingine hakuna siku yenye coach atakuja kuonyesha kupiga pass. Hata hawezi kufunza. Kuna vitu zingine zina mingi as time goes. Una get? Kama hiyo nikiangalia mtu kama Odegaard, ukiangalia Victor Gyökeres in the EPL, kuna stats nilikuwa naona. Victor Gyökeres ni striker mwenye amepewa few balls. Una get? Na his teammates. Victor Gyökeres.
Lakini usisahau leo amepewa ya pena akafunge.
Which is good. It's a positive. A penalty or without a penalty, a win is a win, bro. Yeah. Ndio nilikuwa nakuambia ukiangalia Victor Gyökeres kwa EPL ni striker mwenye amepewa few passes. Na sasa mbona ndio kwa sababu nasema our players Saka, Martin Odegaard, Trossard, the midfield, Zubimendi, Declan Rice, they should know how to play with Victor Gyökeres. Yeah. Ati kama si pena, ati kama si pena. Kama si pena, si ile siku yenyu si mlicheza na Everton na walikuwa na red card. Eh? Si mngenini hiyo pena basi? Mngepata hata nyi pena. Ati kama si pena watu wangeshinda. Gyökeres amefunga bwana. Gyökeres amefunga na ndio sasa amefungua sasa chapter. Ndio sasa ameanza. Huyu sasa ndio Gyökeres. Na ngoja mtamuona sasa. Sisi kama Arsenal hapo juu hatubanduki. We Manchester City shinda tu, we shinda tu, mimi ndashinda. We shinda tu, mimi ndashinda. Tutapelekana tu mpaka siku ya mwisho. Juu hakuna game nyingine na lose. Hakuna game nyingine na lose. Alafu sasa tunikwambia tena, niambia habari nyingine mbaya. Gabriel Magalhaes amerudi. Eh? Hakuna kushindwa tena. Hii kombe tunachukua. Hii kombe tunachukua. Usiseme ati hao ati nini Arsenal tu ita Arsenal ya nani?
Ya this season, eh? Utangoja kwani wenya nini?
Ndovu inarudi juu ikianguka next time. Yes.
Arsenal ishapiga Everton pale Hill Dickinson.
Hiyo ni kupiga kweli jamani. Hata sisi tumenyima penalty. Hiyo si kupiga, hiyo ni kuangukia.
Umesema hii interview ni yako ama ni yangu?
Ni yako.
Haya. Arsenal ishapiga Everton pale Hill Dickinson.
Sema Arsenal limeangukia kamoja hapo kwa Everton.
Kevin Mazagara.
Yes.
Arsenal ishapiga Everton.
Kubali wamepiga Everton. Penalty.
Wacha nitumie ya.
Na sisi tumenyima penalty mbili sisi kama Everton. But leo ni kama wameponyoka kidogo. But why argue something you can wait?
Umesema why argue?
Arsenal ni kitu unaweza hata next game. Hii hawezi tupeleka mbali. Arsenal ifiki December, unaona ni 25th 26th.
Yes.
Kama hawajafanywa ile kitu.
There is something that someone said.
Yes.
That Arsenal the last four times wamekuwa number one pale Christmas Day. Wameenda hiyo season zote hawajawin hiyo kitu. Hii ni ya tano.
Si ni ya tano hii.
Unadhani itakuwaje tena?
Hakuna kitu watapepa, kwani walikuwa wabebe kitu. Wewe pia uko unanipimanga saa zingine. Kikombe gani unataka kupea Arsenal wewe?
Si hao unataka kubeba.
Kikombe gani unataka kupea? Kwani kuna kikombe kingine yao imepotea? Vikombe ziko na wenyewe.
Okay. Bila comparison pale. Arsenal tunajua walikuwa na quality players. Victor Gyökeres.
Quality.
Victor.
Ah, wewe pia nayo na quality zako. Sasa Victor Gyökeres ni quality player aje?
Quality, quality.
Mtu anafunga once after 2 months.
Mtu mwenye alishinda Gerd Muller Award sio quality.
Ako na bao ngapi hapo Arsenal? Si walisema wanafunga 70?
Nimesikia kuna tano.
Saa tano ni kitu. Hata hawezi fikia Mbeumo.
Nasikia tatu kwanza ni pena.
Hawezi fikia tatu ni pena. Zingine mbili ni tap-in. Sema golazo amepiga yenye watu wameshika kichwa. Wewe umeona venye golazo Akina Mbeumo anafunga bao mpaka watu wanashika kichwa.
Si anashika mapua. Si anashika mapua.
Hizi ni hapo tu. Bao zinanuka.
Ulikuwa una expect Arsenal kupiga Everton?
Sikuwa na expect, but ni sawa, ni hali ya football. Tumemiss mazee, tulikuwa tuna miss Ndiaye. Gueye. But first half tumepoteza chances mingi sisi kama Everton. Bari mazee haja stand up vizuri leo.
Nasikia nakufanana vibaya sana.
Ah, Bari si ni ndugu yako. Ule ni mtu wa Bungoma. Sijui anajifanya ni country gani ule jamaa.
Hata sijui.
But game imekuwa poa. Arsenal hakuna kitu wamefanya.
Now that Arsenal are back pale number 1. Unasemaje sasa?
Mimi sina shida. Hapo kitu tunaweza ngoja tena. Hapo Arsenal si wako na Aston Villa mbele hapa. Acha tu imagine tunacheza na Aston Villa. Tupige Aston Villa. Aston Villa iende cheza na Chelsea. Alafu Chelsea tena irushie Arsenal. What do you expect?
Unasema ni turn taking tu.
What do you expect?
Me, I don't expect anything unless you tell me.
So hakuna kitu tunaweza shtuka hapo. Mimi Arsenal siwezi shtuka ati wako hapo number 1. Sio wamerudi hapo kujibamba tu, walikuwa wameenda kunywa maji kidogo wamerudi. Ndio inarudi juu ikianguka next time tena. Sasa hii hata draw yenye next. Man City is not ready to lose now.
Ambia tuko na engine. Engine iko pale midfield inaitwa engine Declan Rice. Omuchele, Ole Declan Rice. Unasikia? Ole Dec. Huyu ni engine. Akishika mpira achoki. Unaona amekimbiza hao watu hii ni mzima. Alafu Raya je? Raya alikuwa anazionea tu huko juu. Raya alikuwa anatuonea huko juu. Na sisi tukwambia Everton washike handball tupate pena. Nani aliwaambia? Sisi tulianza tukiwa sawa, kila mtu alikuwa sawa, kila mtu alikuwa na nguvu yake. Sisi tumeamua kuua. Sisi kama Arsenal hii ligi tunachukua. Na tushachukua. Hii ligi tulichukua kitambo. Ama mnaamini nini? Kwani wenya nini?
Kama hukuchukua screenshot Man City ikiwa number 1, shauri yako. Shauri yako. Sisi tusharudi namba yetu. Kama hukuchukua screenshot, shauri yako. Niliwaambia mchukue mkadhani ni jokes. Nijua hii tu ni view once. Nijua Man City kukuwa number 1 ni view once. Ni view once. Kama una hiyo screenshot ni DM, nauza. Nauza bei ya jioni.